Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Ni kitu gani ambacho mlikikosea?
Mimi nadhani tuliwazoea Dodoma Jiji, tuliwazoea namna ya timu yao ilivyokuwa, jinsi tunavyopata matokeo kwenye ile timu, tukaichukulia timu ya kawaida, tukuwa serious na ile timu, lakini mwisho wa siku tumeondosha alama. Lazima sasa hivi baada ya kufungwa mechi ile, kila timu ambayo tunacheza nayo tujue tunakwenda kucheza mchezo wa fainali. Hakuna tena kuleta uzembe uzembe, wachezaji wenyewe, benchi la ufundi, viongozi ambao wapo karibu na timu, na maana wao wajue moja kwa moja tunaenda kucheza, tunacheza mpao unakuwa fainali kwetu. Baada ya pale tusitokee tena matokeo kama yale ya kufungwa.
Lile bato la Diarra na Mwamnyeto, hatimaye mechi ya pili ilivyorudi baada ya mechi na Dodoma Jiji, tukaona Mwamnyeto wa kuanza hayuko sawa kisaikolojia, taarifa iliyotoka.
Mimi nadhani ukimzungumzia Djigui Diarra na Bakari Nondo Mwamnyeto ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mpira kwamba mmoja anakosea mmoja ana mind, lakini vile vitu vinaisha kwenye uwanja wa mazoezi na kuna dressing room, kwa sababu wao ndo wanaishi pale, wanapambana pale. Mimi nadhani Mwamnyeto hakuomba kupumzika kwa sababu ya yeye na mchezaji mwenzake. Aliomba kupumzika baada ya mashabiki yao kumpiga pressure kubwa sana katika mazingira ambayo wao waliona anafaa. Nikikumbuka tulifanya interview moja tukiwa Singida, nilisema matokeo ya mpira ndio yako vile. Leo ambayo tunamlaumu ndio alitutetea kwenye mechi ya dabi. Kwa hiyo sisi tubadilike, na sisi hata sisi mashabiki tujue kwenye mchezo wa mpira kuna makosa. Tukifanya makosa timu yetu itaadhibiwa. Kwa hiyo kwa sababu kafanya lile kosa kwa wakati uliokuwa nao huu wa sasa, mechi zilizobaki hakuna namna, lazima tuwe wamoja, tuangalie timu yetu inacheza vipi ubingwa.
Unauona mwenendo mzuri wa kapteni wa kusalia ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans?
Mimi nadhani hilo ni jukumu la viongozi. Mimi na imani kama viongozi wataamua kumbakisha mchezaji, hamna shabiki yote ambaye atakuwa na nguvu. Hata hao wanajua nao wana nguvu, hatakuwa na nguvu ya kumtoa Bakari Yanga. Viongozi wakiwa bado na nafasi ya kuisaidia Yanga Afrika, anabaki kwa sababu hao ndio ambao walikwenda kumsajili kocha kwa gharama kubwa. Nina imani viongozi wakiona bado ana uwezo wa kutusaidia Yanga Afrika, watambakisha kwenye klabu yetu na atakuwa kwenye ubora wake.
Kuna watu wanafikiri ni upande wa pili.
Kasumba. Sisi mashabiki wa Tanzania wote tuna kasumba. Asikwambie mtu yoyote. Mashabiki wa Tanzania tuna kasumba. Inapotokea mchezaji amekosea anasema kwa mabaya, anapopatia anasema kwa mazuri. Na mchezaji atakiwa walichukue hili, kwa sababu shabiki kazi yake ni moja tu, kuzomea na kushangilia. Mchezaji unapozomewa, wewe chukua kama funzo, jifunze, naenda kwenye mechi nyingine kafanye vizuri, makosa yatabadilika. Hakuna kitu kisichobadilika. Shadrack Kisaka Boka alifanya kosa kama nakumbuka, ndani ya Amaan Complex mechi na Al Ahly, mpira wa kutoa nje akashindwa kutoa, akauleta ndani tukafungwa. Lakini mwisho wa siku alikaa chini akaangalia makosa yake, mwisho wa siku atusaidia mpaka sasa hivi. Mimi wachezaji nao wasichukue sana maneno ya mashabiki. Ili uwe mchezaji mkubwa, achana maneno ya mashabiki, fanya kazi. Wewe fanya kazi uwanjani, mwangalie mwalimu amekwambia ufanye nini, wewe fanya kazi. Lakini mchezaji unachukua maneno ya nje, utafeli. Ukianza kucheza mpira huku unaanza mashabiki wamenitukana, mashabiki wamenisema. Kama kapteni wetu hili limemkera sana, ya focus na mechi. Angalie mechi zilizobaki, afanye kazi yake ili aisaidie klabu iende kwa bingwa.
Mnapigana vita matawi kwa matawi, nyinyi wote kwa nyinyi wenyewe kwa wenyewe, ikiwa lengo tu ni kuijenga Yanga iliyo moja, lakini vita inakuwa kubwa sana matawi ya Yanga kwa matawi ya Yanga.
Wewe ripoti umepata wapi kwamba matawi ya Yanga Yanga wana shida? Wapi mpata hiyo story kwamba Yanga na Yanga wana shida? Umepata wapi hiyo story? Sisi kama wakali wa Mzinga tulikuwa tushaondoka huko. Yaani sisi tushaondoka kwenye hiyo story. Sisi tangaza tunaisaidia vipi klabu yetu ili ipate mafanikio. Na ndio maana tunajitoa kuhakikisha timu yetu tunakwenda kuisupport pale ambapo sisi tunaweza kuifikia, tunaifikia. Na ndio maana hata hayo matawi ambayo unasema, wewe nikupe challenge moja ifuatilie. Temeke hii ina matawi zaidi ya 50. Temeke hii. Kawaulize, je, tawi gani ambalo limesha support timu 100% katika mikoa ya nje ya Dar es Salaam, au tawi gani linaongoza kwa wanachama wengi ambao wako active katika msimu wa 25 26? Huo ndio bora wa tawi. Sio tawi unasema si tawi kongwe, unasema si tawi mama. Mama anakuwa wawili duniani, mama mmoja tu. Hakuna tawi inaitwa mama. Sisi tunaelewa. Na ukizungumzia tawi la wakali wa Mzinga, sisi tulikuwa tushaacha mambo ambayo kwanza kuchunguzana chunguzana, tawi moja liko hivi liko hivi. Sisi tunafocus na maisha yetu. Ila sasa kwa sababu hata tuanze kurudi huko sasa wanakotaka wao turudi, kuna namna ambayo waitafuta ya kuitumia. Sisi tushahama. Sisi tunaangalia ubora wa tawi letu, tunaangalia maisha yetu yanaendaje, na ndio maana wanatukuta sisi tunafocus sana maisha yetu. Kwanza msingi wa Yanga namba moja, tawi atakiwa lipambane waishe na wanachama active, liwe na wanachama hai, na sio wanachama wale ambao tawi likifikisha wanachama 100 lina stick hapo, kwa sababu linapata fursa ya kwenda kushiriki mkutano mkuu au mkutano wa klabu. Tawi atakiwa lipambane kisha inasaidia klabu yake, ili wanachama kama wako 150 wapambane wafike 140, 130, sababu kwenye mfumo wa maisha tuko pamoja. Lakini matawi yanazungumza hayo kwa anashindana na sisi, tawi mpaka sasa lina wanachama hawazidi hata 110.
Wamistiki hapo wanasema hao tawi bora. Ili tawi ambayo lina wanachama zaidi ya 140 na ambao wako active ndani ya 25 wote sema tawi sio bora. Alafu unapozungumza tawi mama, mama ni nini? Kugawana katika mfumo wa maisha, kuacha mtu kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, maisha ya kawaida. Sisi tuliamua kuona mifumo ambayo ipo kwenye tawi hilo ambayo wanatamba nalo, sasa tuhitaji kukaa hapo. Tukaanza na mifumo yetu ambayo sisi tulikuwa tunahitaji, tunakwenda nayo. Wao wabaki na mipango yao, sisi tunabaki na mipango yetu. Nataka nitoe kitu kimoja. Kuna mwanachama mmoja ambaye amehamia hilo tawi ambalo umepata story kwamba tunauaga mara nyingi tunapapatuana. Kuna mwanachama mmoja ambaye amehamia hilo tawi. Sasa tumeanza kuona changamoto moja kwa moja kuja kutuataki sisi. Tumpe salamu sisi kama wakali wa Mzinga. Tumeanza kupata habari zake ambazo yeye anaziona kwake ni sahihi. Amekuja kujiunga tawi lile ambalo anaona kwake bora kwa maslahi ya Yanga. Kama anakuja kutafuta upepo awe bora kupitia wakali wa Mzinga. Akisikiza klipu hii kuanzia pale aanze kujirekebisha, afanye kila ambacho amekifuata kwenye lile tawi, atuache wakali wa Mzinga twende na maisha yetu. Hatupendi kuteta kwenye mgogoro ambao sisi kama Yanga tulishaiacha, tushaitwa mpaka klabu kuacha scenario ambazo tunagombana gombana sisi. Sasa yeye amekuja kwenye hilo tawi, anaanza kupiga vijembe mitandaoni, anaanza kupiga mijembe live, watu wanamsikiliza. Hatutomjibu, hatutomjibu jina. Hii salamu aichukue akae nayo. Na hata hapo clip hii, sisi wakali wa Mzinga hatupendi hayo anayoyafanya au hayo aliyoajia. Amekuja kujiunga kwenye lile tawi, ajiunge nalo, alisaidie kutoka pale lipo, alipeleke kwenye nchi ya ahadi, sio kutoka yeye kusafiri peke yake kwenda kuchukua umbea kuuleta kwenye hilo tawi. Tunamwambia akiendelea na haya mambo, atakuja kuona wakali wa Mzinga wa korofi pasipokuwa na sababu yoyote ambayo yeye hajui chochote kinachoendelea katika ndani ya matawi mawili.